Asubuhi ya leo nimekuwa nikisoma kitabu kingine na nikaona huyu Yakobo akisema mara nyingi tunaomba lakini hatupati. Na Yakobo akasema pale ni kwa sababu tunaomba vibaya. Sasa nikawa najiuliza, maombi mtu anaomba atajuaje kama anaomba vibaya? Unapoomba utajuaje kama unaomba vibaya? Ninapoomba nitajuaje kama ninaomba vibaya? Unaweza jua unaomba vibaya na ninaweza nikajua nikaomba vibaya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hebu twende hicho kitabu cha Yakobo kabla sijaleta ujumbe wangu. Kabla sijaleta ujumbe wangu ambaye leo hautakuwa mrefu sana, utakuwa ni ujumbe tu wa kukutia moyo na kukufundisha knocking the right door. Yaani unapobisha mlango uwe unajua unatakiwa ubishe ule mlango ambao wa kisawasawa, na unabisha mlango ule ambao unajua kuna matokeo mema utapata. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Yakobo mlango wa 4 na mstari wa 3 inasema hivi: hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya ili mtumie kwa tamaa zenu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Huo ndio mstari tu ambaye ningependa tuangalie kabla hatujaingia katika ujumbe wetu, ambaye ujumbe huu utatusaidia jinsi kuenenda katika. Yakobo anasema twaomba lakini hatupati. Ninaomba lakini sipati. Unaomba lakini upati. Yakobo anasema ni kwa sababu twaomba vibaya. Kuomba vibaya, mtu anaomba vibaya kivipi? Unajua, mhubiri mmoja akasema, we cannot substitute prayers with carelessness, with ignorance. Kwa mfano, vijana mko hapa na mko shuleni na unataka upite mtihani na unataka ufaulu mtihani. There is no way unaweza kutegemea maombi na huku usomi na you are not studying. Jina la Bwana libarikiwe sana. You cannot substitute prayers with carelessness. Unaposema unaomba ili upite mtihani, ni lazima Mungu aone bidii yako ya kusoma. Ni lazima Mungu aone bidii yako ya kuingiliana na vitabu. Maana kama unataka upite mtihani na unaomba na hausomi vitabu, Mungu anakucheki na anaona ni wewe ambapo uelewi unafanya nini. Lakini wakati unaomba upite mtihani na unasoma vile vitabu ambavyo vinahusiana na mtihani, definitely kupita kwako kutakuwa ni sawa sawa. Jina la Bwana libarikiwe sana. There is no way unaweza sema mimi nataka nipate alama ya A na hausomi, lakini unaomba upate alama ya A. Yaani Mungu atakuwa aelewi akipatia hiyo alama ya A atakupatia ufanye nao nini. Lakini wakati unapoomba upite mtihani na upate alama ile ya kisawasawa, wanasema either A sharp. Unapoomba upite mtihani, ni lazima vitabu navyo visibanduke machoni pako. Sema amen.
Amen.
Kwa sababu carelessness ama laziness, na unategemea maombi, tunakuombea lakini wewe hausomi. Tunakuombea maombi mazito, lakini sasa wewe hata uwezi kurudia yale mambo ambayo mwalimu amefundisha. Hivyo ndivyo umeona wanafunzi wengi wamepata kuanguka ndani ya mitihani yao, manake wanachukua uzembe kuwa utawezesha kufaulu, maana pia wameombewa. So unakuta kwamba kama unataka ufaulu kwa jambo lolote, lile jambo unataka ufaulu kwalo, ni lazima ujiweke ndani ya jambo hilo. Nimetoa mfano wa mtihani. Kama Unataka upite mtihani vilivyo, ni lazima unapoomba tena pia uwe unasoma. Unapoomba nawe unaenda hatua ya kusoma. Maana kama utasema nitaomba lakini sifanyi bidii katika masomo, matokeo yako utajua haitaweza ku. Kwa mfano, tuko na Mama Brian hapa na ako na gari, na pengine anatoka hapa anatupeleka Mombasa ama anatupeleka Nairobi. Sasa tukiomba, tunaomba tufike salama, lakini kama ni dereva ambaye ana drive carelessly, unajua unapoombea safari ni lazima uavoid careless driving. Si kwamba tunaomba lakini una overtake magari ovyo ovyo. Si kwamba tunaomba lakini you are not keeping, yani wewe ufuati njia ile ambayo inatakika. Hata wakati mwingine unatembea katikati ya barabara. Tunapoombea safari zetu tufike salama, ni lazima yule dereva awe careful katika mambo ya barabara. Si kwamba tumeomba maombi lakini you are driving carelessly. Si kwamba tunataka tuende mbinguni lakini we are behaving carelessly in the things of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kwamba tuambie Mungu tunakuja mbinguni lakini njia zote zetu haziambatani na Mungu. We must be careful on what we say. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo safari hii ya kwenda mbinguni inahitaji bidii yako, inahitaji total input yako. Bwana Yesu asifiwe. So unakuta kwamba Yakobo anasema watu wanaomba lakini hawapati, maana wanaomba vibaya. Imagine mtu anaombea safari yake kwenda Nairobi, lakini he or she is driving carelessly. Imagine mtu anasema anakwenda mbinguni, lakini mambo yale iliyo ndani yake ni mambo ya kiolela olela. Kwa hiyo wakati tunapoomba na hatupati, there must be something wrong in our lives. Jina la Bwana libarikiwe sana. So ile kitu ambacho kinaweza sababisha mimi niombe na nisipate ni kwa sababu mimi am substituting prayers with foolishness. Ninasema nataka nipite mtihani lakini I'm not studying. Nasema naenda mbinguni lakini kuna mambo ambayo ndani yangu ambayo haiambatana na Mungu. Mimi nitakuwa ninajidanganya mwenyewe, utakuwa unajidanganya mwenyewe. Kwa hiyo sasa huyu mtumishi wa Mungu aliposema hakika watu huomba lakini hawapati, ni kwa sababu anaomba vibaya. Na mfano ni huo, kuna watoto wengi ukiwauliza ni kwa nini hawakupita mitihani yao, ni kwa sababu maombi ilimiminwa, lakini wao wenyewe as individual they never prayed. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mtu anasema nakwenda safari na gari yangu imepata panja, ni kwa sababu hakucheck tires zake ziko namna gani. Mtu anasema ninakwenda Nairobi, lakini barabara ana overtake magari carelessly. So wakati tunapotaka safety ama wakati tunapotaka chochote kile kizuri, ni lazima tuwe ndani ya maombi na kuomba na kuomba. Maana kama hata tunaomba na mienendo yetu si mizuri, kama tunakaa barabarani tunataka Mungu atufikishe salama na we are so careless in driving, basi yoyote inaweza kutokea. Safari ya kwenda mbinguni inahitaji umakini wa hali ya juu. Safari ya kwenda mbinguni haihitaji mtu kuwa na wasiwasi. Safari ya kwenda mbinguni inahitaji mtu anayeamini, inahitaji mtu anayejua njia hii ya kuingia mbinguni ni nyembamba, na usipojua vile unakanyaga unaweza teleza, na mahali utakwenda tumbukia ni pabaya mno. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna madereva, lakini madereva wengine hawajiamini. Juzi juzi tulitoka mahala hapa tukielekea Beruga na gari tumelipa na dereva yuko. Tulipofika hata tubakia mahali ambaye ni mpa miguu twende, yule dereva akaingiwa na wasiwasi, maana ameona mjigo mwingine umekaa ndani ya barabara, na yeye aamini, anaambiwa lori hupita hapa ikibeba ngulunga na inafikisha huko, lakini anatoka ni kama anafura, ni kama anakasirika, anatuangalia hivi, anatembea, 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 Anarudi anasema itabidi mshukie hapa na hakijafika. Yeye mwenyewe ni dereva, lakini anasema inabidi mshuke mahala hapa na pesa yetu haijaisha. Basi kondakta wake yuko pale, na kwa bahati nzuri yeye ana ujasiri ndani yake, akaona hapa nitapita, na akachukua gari kwa utaratibu. Mahali ambapo kuna ile jiwe anapita, ni pabaya, anapita, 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 anapita mpaka anakwenda kutuweka mahala ambaye tulikuwa naenda. Lakini huyu dereva amekaa barabarani miaka mingi, lakini wakati barabara ilipokuwa inazidi kuharibika, akatoka kwa udereva na akatoka kwa ujasiri wake, akatoka ndani ya fikira zake, akatoka ndani ya masomo yake, na macho yake kumwambia, hebu angalia kaka, hii gari ikiponyoka hapa kule tunaenda ni kilomita kama 2. Akasema itabidi mtoke, itabidi mshuke hapa. Hebu fikiria, huyu ni dereva lakini ajiamini. Na sisi sijui na tulikuwa tumekoroga na ile gari, hakuna hata mtu alitoka. Tunakaa mahali, tunakaa, anaongea tena, anagongesha gari mabati ndani yake, lakini hatukutoka. Akanyonyonywa huyu kondakta wake, naye akapeleka ile gari na akaenda. Nikaona yeye hata bila kuambiwa, yeye kuna mahali ambaye amejaza, na akaona kuna kitu ambacho yeye alikuwa hakika hajakizingatia. Ninajaribu kusema hivi, wakati wowote uwe ni mwanafunzi uko mahala hapa na unaomba upite mtihani, ni lazima usome. Uko mahala hapa na unaenda safari na una gari yako, unapoomba ufike salama, you must not be a careless driver. Ni lazima upeleke gari ukijua mahali unaenda utafika na aushindani na mtu. Hivyo ndivyo itakuwezesha kuwa na confidence ya safari yako. Mwana wa Mungu asifiwe sana. Sasa tuingie katika ujumbe wetu, knocking the right door. Jina la Bwana libarikiwe sana. Knocking the right door. Unapobisha mlango huu na umefika hapo nje ukaona hii chuma haijaingia mahala pake na ukaona haijafungwa, huu mlango wenyewe unakusababisha kujua hapa ndani kuna watu. Ni kitu gani kinakudhibitisha? Unasikia watu wanaongea hapo ndani, na ukisikia watu wanaongea hapo ndani unabisha na unasema odi. Kama hujasikia unarudia tena odi. Kama hujasikia tena unarudia tena maneno odi, ande unasikia watu wanasema karibu, na wewe unaingia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Watumishi wa Mungu, nyakati hizi tunaishi, kila kitu ninachofanya, kila kitu unachofanya, kila kitu unachofanya ni lazima kikawe na ukweli, na ni lazima tukakiamini, na lazima tukajue tunakifanya si kwa sababu ya kujipendekeza kwa mtu awaye yoyote, lakini tuko na uhakika kile kitu ambacho tunachokifanya, we have that personal confidence in our life. Tuna uhakika wa kweli na tumethibitisha mioyo yetu, akili zetu na nia zetu kwamba kile tunachofanya kitaleta ufanisi. Fungua pamoja nami kitabu cha Mathayo 7:7. Hayo si ni maandiko ambayo unayasoma kila siku. Maandiko unayasoma kila siku, lakini ningependa Mungu atusaidie tuyachambue kwa utofauti na kwa undani zaidi. Mwana wa Mungu asifiwe sana. Mathayo mlango wa 7 na mstari ni wa 7. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu nasema ni asante kwa ajili ya neno lako ambaye liko mbele ya macho yetu. Ili Mungu wangu ni neno lako, na tuliiti neno lako ni kwa sababu ya kuona macho yetu. Wino hakika mweusi umeandika ndani ya karatasi hii. Bwana, hakika maneno haya ni maneno yako. Tunachotaka ni uhuisho. Roho wako Mtakatifu aliye na uwezo wa kuuisha nafsi zetu na kupata kujua maandiko haya, si wino mweusi tu ndani ya karatasi hii. Neno hili ni kweli, nalo ni ndio na amina kwake yeye aaminie. Kwa Yesu tunaomba na kuamini. Neno hili mstari wa 7 inasema, Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea. Hapo sasa it is an individual issue. Hapa tunaambiwa mstari wa 7, ombeni ili plural, nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye atapokea, naye atafutaye atapata. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa wingi tunaambiwa tutafute, kama vile tuko ndani ya kanisa tunaimba, lakini moyo wako unaimba. Tunaomba, lakini wewe unaomba, ama umepata lift katika gari hii ambayo imeingia ndani ya bishop, ndani ya kila mmoja, na watu wanatokota ndani ya maombi, na watu wanapiga hatua ndani ya maombi, tukiwa wengi. Lakini tunapokuwa wengi tukiomba, tunapofika pa mwisho, Biblia inasema lakini yeye aombaye atapata. Tunaweza kuwa tunaomba, lakini kwa sababu nilikuwa ninabebwa na umati, watu wakapokea na mimi nikakosa kupokea. Umewahi kwenda ndani ya makanisa makubwa na watu wanaombewa kwa wingi wapokee Roho Mtakatifu, wengine wanapotea na wengine wanabakia wakisimama namna hii. Yaani watu wanaombewa wengi, lakini wengine wanapotelea mawinguni na wengine wakawa wanasimama namna hii, maana hawajui kunaendaendaje. Ombeni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa. Lakini pamoja na haya ni kwa sababu yeye aombaye atapata. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni vizuri wakati mwingine kufanya mambo ya Mungu ili plural. Ni vizuri wakati mwingine kufanya kazi ya Mungu tukiwa kwa wingi. Lakini mimi as individual, wewe as individual, wakati ukiwa peke yako, je, unaweza kuexperience uwepo wa Mungu? Ninaweza kuexperience uwepo wa Mungu? Ndipo maandiko inasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Naye abishaye atafunguliwa. Katika safari hii ya kwenda mbinguni, nataka nikusihi kwa rehema za Mwenyezi Mungu. Ni vizuri kubebana tukiwa wengi, na ni vizuri tukiwa ndani ya safari kwenda wengi, lakini kumbuka wewe ni shahidi wangu. Umewahi kupanda either Standard Gauge kutoka Mombasa kuelekea Nairobi? Umewahi kupanda Kenya Bus ama umewahi kupanda Coast Bus kutoka Mombasa kuelekea Nairobi? Na pengine ukasikia gari zingine tukiwa hapa Voi zinaelekea Wundanyi, na ukasikia wao wakisema tunataka abiria wa Wundanyi peke yake, tunataka abiria wa Wundanyi peke yake. Kwa hiyo kama wewe unaenda Mwatate huwezi kuingia ndani ya hiyo gari, maana pengine ule dereva aliyesema namna hiyo, hiyo gari haiwezi kusimama, maana hiyo gari imejua hawa abiria nimebeba, nina mwisho wao ni Wundanyi. Na umewahi kuona hiyo gari ambayo imebeba wale abiria wote wa Wundanyi, ukifika Wundanyi station, watu wakichomoka hawawezi kwenda mahala pamoja. Kila mmoja atachomoka. Wa kuchukua pikipiki ya kwenda mahali fulani atakwenda, wa kuchukua pikipiki ya kwenda mahali fulani atachukua, na hawataenda as individual. Ndivyo ilivyo neno la Mungu lasema, bisheni na mtafunguliwa. Lakini yeye abishaye atafunguliwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Watumishi wa Mungu, nyakati hizi tunazoishi ni nyakati ambazo zinatatanisha, ni nyakati ambazo zina utata. Mara nyingi nimerudia na kusema we are living in church times.
Tunaishi nyakati za ukanisa mwingi, tunaishi nyakati ambaye za wokovu mwingi, tunaishi nyakati za ukombozi mwingi, tunaishi nyakati za furaha nyingi, tunaishi nyakati za uzuri kwa wingi. Lakini mimi binafsi, wewe binafsi, unaweza jua bila mimi, bila mwingine, you can knock the right door, na ukafunguliwa na ukajikuta ndani. Maandiko haya ni vizuri ujue kwamba kila abishaye as an individual atafunguliwa. Ikiwa wewe mnakutana katika shule, unahesabu shule, unasikia shule yenu iko na watoto kama 1000, lakini wewe ukifika pale unajua mimi niko ndani ya hii shule kwa sababu ya E, na maombi yangu ni kwamba nitoke na E. Hiyo yani hiyo ndio natoka nayo. Katika shule hii ni mpaka mimi nitoke na A sharp. Utatoka na hiyo, maana hiyo ni kama Danieli, umeazimia ndani ya moyo wako. Unajua kuna mambo ambayo watu wanatenda na kuna vitu ambavyo vinatendeka ndani ya nchi. Ukisoma Danieli inasema aliazimia katika moyo wake. Kulikuwa kuna mkao ndani ya moyo wake, he purpose in his own heart, kwamba ataweza kula chakula cha mfalme. Tunapofanya mambo katika dunia hii, tunaposafiri mbinguni, kuna umuhimu wa mtu kujirudia. Safari hii ninaenda mbinguni, tunaenda mbinguni, lakini as individual, bila fulani, bila Pastor Musyoka, bila nani, tunaenda mbinguni as a church. Lakini mimi binafsi as an individual, hata kama hawaendi, hata kama anachomokea njiani, mimi ninahakikisha ninafika mbinguni. Hiyo ndio ile kitu kinasaidia na kujua kwamba wewe ni mtu wa aina gani na mimi ni mtu wa aina gani. Biblia inasema yeye abishaye, si wao abisha. Tunaanzisha na kwamba tukibisha tutafunguliwa. Na unajua ikiwa in plural, tukibisha tutafunguliwa, ni kwa sababu kila mmoja wetu ana uhakika ndani yake kuna kubisha kwa kweli, ndani yake kuna kuomba kwa kweli, ndani yake kuna lile tunda la Roho Mtakatifu. Watumishi wa Mungu, neno la Mungu ni kweli na neno la Mungu ni ndio na neno la Mungu ni amina. Kwako wewe na kwangu mimi, to have a smooth life, you must keep the devil under your feet. Kwako wewe na kwangu mimi, yaani kuona maisha ni kanene nendo nywe, ni kwamba shetani awe anajua ako chini ya kisigino chako. Ni kwamba wewe ujue shetani ako, excuse me, shetani ako chini ya kisigino chako. Bisha nawe utafunguliwa, omba nawe utapata, kwa sababu aombaye kwa moyo msafi, kwa moyo ulio wa kisawasawa, mtu yule awe ni mama, awe ni baba, awe ni kijana wa kiume na wa kike, mtu huyo atafunguliwa na mtu yule kile anachotafuta ataona. Jina la Bwana libarikiwe sana.